I'll never forget you, I'll never pretend.
Ah, mama, shikamoo.
Ah, kwema.
Kwema. Unaenda wapi tena? Mbona kinyonge hivi?
Mihangaiko.
Mihangaiko. Lakini mama unaishi maisha, yani maisha ya shida sana ya mama. Yaani kwa jinsi ninavyokuangalia, maisha unayoishi ibidi aishi mtu anayeishi huko kijijini.
Ndio.
So huko afu sio kwa mtu kama wewe. Kweli yani ni mtu wa witch doctor anajulikana, mganga kienyeji anajulikana nchi nzima. Unaishi maisha kama hayo?
Ungelijua mwanangu.
Ningelijua nini mama?
Ungelijua mwanangu, ungenipa pole.
Ndio.
Si unajua mwanangu, mimi yule baba tumeachana.
Ndio, najua mmeachana. Ndio, lakini sasa kwa nini uachane naye?
Nimeachana naye kwa sababu si yule unamjua mganga wa kienyeji? Yule si unamjua mganga wa kienyeji?
Ndio, namjua mganga.
Aliniambia tuue mtoto ili tupate mali.
Muue mtoto?
Eh.
Yaani muue mtoto kivipi? Yaani mtoto huyu mtoto wenu?
Mtoto wetu tu yule unamjua anataka tumuue ili tupate mali.
Ah. Sio mtu kabisa wewe.
Sasa ingekuwa wewe ungefanyaje?
Ah. Yaani pole, yaani nikupe tu pole.
Asante. Asante.
Kwa sababu unajua fikra za watu wa nje wanafikiri labda wewe umeamua kuachana na ule mwanaume labda kwa sababu zako. Lakini kama unapitia maisha kama hayo hapo, pole sana.
Nimepitia mwanangu maisha magumu sana.
Yaani sisi nje tunaona kama maisha mnayoishi nyinyi ndani ni mazuri.
Ndio.
Ila wewe ndo unajua hayo maisha na ndo unayavumilia.
Siku zote unaona mtu anaiacha gorofa, unafikiri anapenda?
Kweli.
Hapendi kuiacha gorofa. Anaona bora kahangaike kuliko kukaa kwenye gorofa.
Nimeelewa mama. Pole basi. Mimi sasa hivi siwezi kurudi nyumbani.
Ndio.
Naenda mihangaikoni.
Ndio.
Kwa hiyo naomba ungepita pale nyumbani ukaambia mke wangu akupe mazagazaga kwenda kupika, maana mimi siwezi kurudi nyumbani. Kama akina leo utanipigia simu.
Asante mwanangu. Namba yako sina.
Pole lakini namba yeye anayo atanipigia.
Haya, haya, hamna shida.
Na ukitaka pia atakupa.
Haya, hamna shida.
Ah, pole sana.
Haya, asante. Asante.